Wewe kashughulikia chakula, alafu yule niachie mimi. Unakwenda wapi?
Nguvu sina, kila nikiwaza jibu sina, huruma ilinijaa tena bila kuwaza, nikamsaidia bila ya kujua.
Tena unachelewa. Fanya upige.
Vipi? Mimi sina zungumza na wewe. Mimi sina zungumza na wewe.
Abu, naomba uniache. Niache kabisa. Sawa. Na mambo mengi nafikiria hapa.
Hebu msubiri. Mimi mbona sikuja kwa ugomvi? Au mbona nimepiga makelele? Mimi nimekuja tunazungumza taratibu tu hapa. Kwani kibaya kipi nilichokifanya? Eti.
Naomba ushikie adabu yako. Naomba ushikie adabu yako Abu. Wewe mbona unakuwa una adabu wewe? Unanishikashika ili iweje sasa?
Sasa makelele ya nini? Shida iko wapi? Mimi sijakuja na ugomvi wala nini. Mimi nimekuja nituzungumze tujue tunafanyaje. Kwa sababu mimi ndo napotelewa na simu yangu, mimi natakiwa niwe mkali, mimi natakiwa niwe jeuri kupita wewe. Hebu nisikilize kwanza. Ili shughuli zako zote utaendelea nazo, hebu zungumza na mimi.
Zungumza zungumza kitu gani? Niache bwana.
Kwani hayo mambo yako ukiyajumlisha na kwangu mimi tukazungumza kuna ubaya gani? Unakuwa hivyo wewe. Mimi nimetoka huko nimekuja kuzungumza naye kistaarabu kabisa yani.
Hebu nipishe bwana. Nishakwambia hivi, na mambo yangu kibao nayafikiria hapa. Nataka niweke sawa na kazi zangu za muhimu hapa.
Mtu anapozungumza naye mpe nafasi ya kumsikiliza, sio mpaka mgombane, pigizane makelele wakati vitu vya kawaida tu.
Niache bwana. Wewe vipi? Una shida gani wewe?
Na umechoka kuzungumza kistaarabu na mimi, si ndio?
Niache.
Ajabu Zai,